Wazee wangu, viongozi wangu, kuna matukio makubwa mengine. Haya ni mmomonyoko wa maadili, lakini kuna matukio mengine ya mauaji na ya kubaka. Nitaje baadhi ya matukio ya kubaka ambayo yanathibitisha. Tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huu, mzee anaitwa Modesta Katemi, miaka 54, mkazi wa Magogo, alipigiwa simu na baba yake mzazi aitwaye Gervas Katemi Msukuma. Huyu mzee ana miaka 89. Huyu mzee ni mkazi wa kijiji kinaitwa Nyamisebei Biharamulo. Huyu mzee miaka 89 anambaka mtoto wake wa mjukuu wake, anabaka wajukuu zake, na akawa hataki waruhusiwe waje kwa wazazi wao. Kwa watoto walikimbia toka Biharamulo kuja kwa mama yake ambaye anakaa Magogo, anaitwa Modesta, anakaa Magogo, ndio akamwambia babu anatufanyia hivi na hivi, na akamwambia msije kumwambia mtu, mkimwambia mtu mtakufa, mkimwambia mtu mtakufa. Lakini mama yetu alikuwa inquisitive mama, mbona watoto wangu hawako vizuri? Kuna tatizo gani? Mtoto mmoja ndo akaanza kulia, baba mama, tumeambia tukisema tutakufa. Sema hapana, Mwenyezi Mungu ndio muweza wa yote, ana nguvu kushinda mtu yeyote. Tuambie ni nini? Akasema babu anatufanyia mchezo huu, lakini ametuambia tukisema tutakufa. Yule akatoa taarifa polisi, bahati nzuri akaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, nikapigiwa mimi simu. Tokea juzi hapa. Nikamwambia basi tuweke mtego. Akawa anapiga simu, hamjafika, hamjafika. Akaambia mkasalimie mama yenu mrudi kule nyumbani. Kwa hiyo tukaweka mtego sisi polisi. Kwa hiyo tumemkamata, akasema mkitoka huko tutafikia guest. Kuna mahali tutafikia pale Runzewe guest hapa, tutafikia hapa ndio tutego Biharamulo. Unaona? Kwa hiyo tumemkamata kwa mtego huu.
Inasikitisha sana kuona matukio kama hayo ambayo tumeyasikia. Mzee wa miaka 89 kuwageuza wajukuu zake kuwa wake zake. Inasikitisha. Ni upagani mbaya sana. Hata sisi viongozi wa dini tunasikitika. Kwa hiyo la msingi mimi nitaka kushauri tu kwamba jeshi la polisi na sisi viongozi wa dini mwaka huu wa 2022 hebu tukaze kuwa na ushirikiano kwamba haya mambo tuendelee kuyasema katika makanisa yetu, tuendelee kuyahubiri, tuyahubiri, tuyakemee, tuyakemee kwa nguvu zote. Tukifanya hivyo, tunaamini ya kwamba jamii yetu itakuwa na usalama. Lakini pia kipengele ambacho amekitaja mkuu wetu cha upande wa uongo, uongo na wenyewe umekuwa ni sumu. Uongo unasababisha watu wauane. Kwa hiyo mimi mkuu, kwa mwanzo huu, kwa wote walioko hapa, mimi nitaka kusema tu machache kwamba niombe ushirikiano huu wa viongozi wa dini pamoja na jeshi la usalama au jeshi la ulinzi, tushirikiane, tushirikiane. Vikao hivi leo isiwe mwanzo wala isiwe mwisho, bali hata nafasi nyingine ikipatikana tuitane tena ili tupate kuyaongelea mambo haya. Naamini kwamba Mungu atasaidia na sisi kwa pamoja tutaendelea kuliombea hili na Mungu ataleta majibu. Asante sana mheshimiwa. Inasikitisha sana kuona matukio kama hayo ambayo tumeyasikia. Mzee wa miaka 89 kuwageuza wajukuu zake kuwa wake zake. Inasikitisha. Ni upagani mbaya sana. Hata sisi viongozi wa dini tunasikitika. Kwa hiyo la msingi mimi nitaka kushauri tu kwamba jeshi la polisi na sisi viongozi wa dini mwaka huu wa 2022 hebu tukaze kuwa na ushirikiano kwamba haya mambo tuendelee kuyasema katika makanisa yetu, tuendelee kuyahubiri, tuyahubiri, tuyakemee, Tuyakemee kwa nguvu zote. Tukifanya hivyo, tunaamini ya kwamba jamii yetu itakuwa na usalama.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.